Na masomo katika zaidi ya shule tatu zilizoko katika eneo la Kapedo, Turkana Mashariki yanaendelea kutatizika na shule hizo kufungwa kabisa kutokana na ukosefu wa usalama. Wanafunzi na walimu wa shule hizo wamehamia kwingine, na kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel, tangu mwaka 2017 shule ya umma ya msingi ya Kapedo Girls ilifungwa kabisa baada ya mlinzi na mwalimu wa shule hiyo kupigwa risasi.
Hii ni safari ya hatari kuelekea Kapedo, Turkana ya Mashariki. Eneo hili ambalo lipo mpakani mwa kaunti ya Turkana na Baringo limekuwa na mzozo wa umiliki tangu jadi. Kutokana na ubishi ulioko kati ya kaunti hizi mbili, jamii zinazoishi hapa hazielewani na kusababisha ukosefu wa amani na usalama kiasi cha kwamba lazima maafisa wa usalama watoe ulinzi kwa wakazi wakitumia gari hili la kivita kila wanapotaka kwenda kuteka maji, kutafuta kuni na hata kwenda sokoni.
Sisi hatuwezi safiri mahali popote ile, kuanzia Kapedo mpaka Lokori, kuanzia Kapedo mpaka Marigat, kutumia gari yeyote ambayo haina rangi ya askari.
Kudorora kwa usalama hapa kumesababisha hasara katika sekta ya elimu ambapo zaidi ya shule tatu hapa zimefungwa.
Hapa watoto hawatoki nje. Kuna mashule tumefunga kwa sababu ya insecurity. Sisi wote tumesanyana kwa kijiji kwa sababu hakuna vile unaweza toka nje. Ukitoka nje unauawa.
Shule hii ya msingi ya Kapedo Girls ilivamiwa na majangili waliokuwa na bunduki miaka 3 iliyopita. Kulingana na mwalimu mkuu, walimu na wanafunzi walihama wakati mlinzi wa shule hii alipopigwa risasi kazini.
Wakamshutu school watchman, wakamshuta hapo, hata walimu wakatoka, wale ambao non locals hapa wakaomba transfers wakaenda kwao kwa kaunti zao.
Shule hii ya msingi ya Kapedo Girls imeweza kufungwa kwa muda wa miaka 3 sasa tangu utovu wa usalama uweze kushamiri hapa. Wazazi, wanafunzi na wakazi wanataka serikali ifanye kila juhudi kurejesha usalama hapa ili elimu iweze kuendelea kama kawaida.
Wazazi waliamua kuchukua watoto wao to safer places kwa hii Turkana East. Wanafunzi wengine walihamia na Peyton, wengine Lomelo, wengine Kamuge, na wale walitoka pengine sehemu za Marigat, Mogotio, wao walihama wakaenda huko.
Wenyeji hapa wanasema ukosefu wa usalama umewanyima uhuru wa kutembea, kwani hata magari wanayoabiri lazima yasindikizwe na askari, la sivyo yavamiwe barabarani.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Kapedo Girls, Turkana Mashariki, mimi ni Cheboit Emmanuel.